Let's speak some few things very important to our life.
Tuseme baadhi ya mambo muhimu sana kwenye maisha yetu.
You know, we are living once,
Tunaishi mara moja
and when we miss it, we have missed it.
na tukikosa tumeshaharibu.
So I want to bring to you a topic I've entitled, How to Overcome Life Challenges.
Ninaleta ujumbe kwako ambao unaitwa jinsi gani ya kushinda changamoto.
I ask you if you can write these points because tomorrow they will help you.
Ningekuomba uandike haya mambo maana kesho yanaweza kukusaidia.
Challenges are things you face as you continue with your life.
Changamoto ni mambo ambayo unakumbana nayo wakati unaendelea na maisha yako.
They come in different magnitude, different levels, different impact.
Inakuja katika viwango tofauti, ukubwa tofauti na matokeo tofauti.
Challenges can be obstacles or can become obstacles or opportunities, and they
Changamoto zaweza kuwa vizuizi ama fursa,
are part of our lives.
na ni sehemu ya maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
As long as you live,
Ili mradi tu unaishi,
challenges are inevitable.
changamoto hazikwepeki.
I'm trying to prepare you for this because it's very sad to come into conflict of something and you don't know how to come out of it.
Najaribu nikuandae ili kuna wakati unaweza ukafika katika changamoto fulani na ukashindwa namna ya kutoka.
Life is full of challenges and surprises.
Maisha yamejaa na changamoto nyingi na mishangao mingi.
The more we discover things in our life, the more complicated they become.
Jinsi tunavyozidi kugundua mambo katika maisha yetu ndivyo jinsi yanavyokuwa mambo magumu.
Sometimes I wonder, it's very safe if you don't know the impact or you don't know the secrets or don't know the reality of something.
Muda mwingine nashangaa.
But the moment you get to know it, the problems begins there.
Muda mwingine nashangaa ni salama sana pale ambapo hujui matokeo ya kitu fulani ama hatari ya kitu fulani kuliko ukajua.
If I tell you right now,
Nikikwambia sasa hivi,
beneath or behind, down in your chair, there is a big snake.
nikisema chini ya kiti chako sasa hivi kuna nyoka mkubwa sana,
How will you feel? How do you react?
utasikiaje ama utachukua hatua gani?
Hallelujah.
Haleluya.
But you can sleep with a snake without any problem because you don't know if it is there.
Lakini unaweza kulala na nyoka kando yako kama hujui kwamba ipo hapo bila shida.
So sometimes knowledge and revelation bring problems.
Muda mwingine mafunuo na ufahamu unaleta matatizo.
And we need to be very careful and very sensitive as we handle those things.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini sana tunaposhughulikia mambo kama haya.
We as believers, we have an assurance that we will overcome all the challenges.
Sisi kama waamini tumehakikishiwa kushinda kila aina ya changamoto.
Let me hear your big amen. Say yes.
Acha nisikie amina yako kubwa, sema ndiyo. Ndivyo jinsi ninavyoshinda.
Say me, myself, I will overcome all the challenges.
Sema mimi mwenyewe nitashinda changamoto zangu zote.
Let the devil hear that.
Acha shetani asikie huyo.
Say, I will overcome all the challenges.
Sema nitashinda changamoto zote.
Say, devil, you are a liar.
Sema shetani ni mwongo, hautanizuia.
You will not stop me. I am moving forward.
Mimi naendelea mbele.
Come on, say I'm moving forward.
Hebu sema naendelea mbele.
I am overcoming you.
Sema ninashinda na kushinda katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Amen.
Amen.
How many challenges are you going to overcome?
Changamoto ngapi ambazo unaenda kukumbana nazo na kuzishinda?
Say all.
Sema zote.
In the book of 1 John chapter number 5 verse 4,
Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4.
the Bible says, for whatever, and you are part of that, is born of God overcomes the world. Hallelujah. You did not just overcome, but he overcomes. That means day by day he overcomes.
Yaani haukushinda, inamaanisha unashinda siku baada ya siku.
And this is the victory that has overcome the world, our faith.
Inasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako Hiyo imani yetu.
That is assurance.
Huo ni uhakikisho.
The assurance of whatever we are facing that we are going to overcome.
Ni hakikisho la kila kitu ambacho tunakumbana nacho kwamba tutaenda kukishinda.
The same author of John, John the Apostle, chapter number 16, verse 31.
Mwandishi huyo huyo Mtume Yohana sura ya 16 mstari wa 31.
Verse 31. The Gospel of John, chapter number 16, verse 31, the Bible says, Jesus answered them, indeed, the hour is coming, yes, has now come, that you will be scattered each to his own, and will leave me alone. And yet I am not alone, because the Father is with me. Now, verse 3, you can underline until it turns into parties, because that is a secret.
Mstari wa 33 unaweza ukaupigia mstari mpaka ukanyofoka, kwa sababu hiyo ndio siri kubwa.
These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you have tribulation, but be of good cheer.
Yohana 16,
I have overcome the world.
Yohana 16 mstari wa 31 na kuendelea, Biblia inasema Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa? Tazama saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. 33, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Maybe you got some problems, issues, and conflicts and obstacles in your life,
Pengine umekumbana na vizingiti, vizuizi, changamoto kwenye maisha yako, na unafikiri kwamba uko peke yako.
and you thought you were alone. I have a good news for you.
Ninayo habari njema kwako, hauko peke yako.
You are not alone. Jesus said, I will never leave you nor forsake you.
Yesu akasema, sitakuacha wala sitakupungukia.
You may not feel it.
Unaweza usikihisi, unaweza usione, unaweza usikifuatilie, lakini hatuwezi kubadili uhalisia.
You may not see it. You may not perceive it. But it does not change the reality. You are not alone.
Hauko peke yako.
Why do I know that?
Najuaje?
Because if God decides to leave you for 1 minute,
Kama Mungu akiamua kukuacha wewe dakika moja,
I'm telling you, stories will be different.
nakwambia habari yake itakuwa ya tofauti.
If God withdrew or decided to withdraw his hand from you,
Kama Mungu ataamua kujitoa mikono yake kwako,
you will be miserable.
utakuwa mtu hatari.
But the fact that God is with you,
Kwa kuwa tu Mungu yuko pamoja na wewe,
it shows you that you are not alone.
inaonyesha kwamba hauko peke yako.
My father, my mother can forsake me,
Baba yangu na mama yangu haweza kuniacha,
but the Lord will never dare to forsake me.
lakini Bwana hawezi kuthubutu kuniacha.
Hallelujah.
Haleluya.
And Jesus said, these things I have spoken to you, that you may have peace.
Na Yesu akasema, mambo haya nimezungumza nanyi ili muwe na amani.
Hallelujah.
Haleluya.
Peace is very expensive.
Amani ni ya gharama sana.
And when you get it, don't lose it.
Ukipata usipoteze.
Fight for it.
Pigania, lipia.
Pay for it. Amen.
Amen.
Even if it means to humble it so that you can get it.
Hata kama itakufanya unyenyekee, nyenyekea ili upate.
If it means to lose some things, let them go and get peace.
Kama inawezekana kupoteza vitu vingine, acha viende, lakini pata amani.
Peace is a capital
Amani ni mtaji
and it pays.
na inalipa.
So touch your neighbor very tenderly and very softly and say, neighbor,
Gusa jirani yako kwa upole kabisa, mwambie jirani,
please don't disturb my peace.
tafadhali usisumbue amani yangu.
Tenderly, just tell them, say, my peace is very expensive.
Mwambie tu kwa upole, amani yangu ni ya gharama sana,
Don't disturb it.
usijaribu kuisumbua.
Hallelujah.
Haleluya.
Have you met people with money minus peace?
Umewahi kukutana na watu ambao wana pesa lakini amani hawana?
Have you met them?
Umewahi kukutana nao?
Hallelujah. Amen. So let's maintain the peace of the church.
Tuendelee kuitunza amani ya kanisa.
Because in the society like this, I cannot cheat you. Conflicts are there.
Kwenye jamii kama hii hapa siwezi kudanganya, magongano yako pale.
No matter how much we pray and we fast and we call upon the fire and the heavens intervention, conflict will be part of our life.
Haijalishi namna gani tunaomba, tunaita moto unashuka, lakini bado migongano itakuwepo.
But as the more you grow up spiritually,
Lakini jinsi unavyozidi kukua kiroho,
you become expert in conflict management.
unakuwa mzoefu namna ya kutatua matatizo.
Amen.
Amen.
I am preparing some guys and folks who are ready to be managers of conflict. They can be young people who can really solve problems, big, big and dangerous and terrible and terrifying problems, because they have come to a sense of maturity. Hallelujah.
Najaribu kuandaa watu walio tayari, wenye watakao kuwa hatari na uwezo mkubwa namna ya kutatua matatizo.
Dangerous conflict managers.
Hatari sana. Watu ambao wanaweza kutatua matatizo.
Yes. My God, my God.
Mungu wangu.
Say, neighbor, I am in the school of ministry.
Sema jirani, niko katika shule ya huduma.
Hallelujah.
Hallelujah.
I am being prepared to solve some challenges and problems in life.
Ninaandaliwa namna ya kutatua matatizo katika maisha na duniani.
I have to solve my personal conflict.
Nahitaji kutatua matatizo yangu mwenyewe.
We call them inner person and the interperson and the intraperson. Those are levels of conflict.
Sema maita viwango vya matatizo au migongano yako ya ndani kwa ndani, ya kwako mwenyewe, ya mtu jirani yako, ama ya kiulimwengu kiupana. Sasa
Amen. Me as a father of the children,
mimi kama baba wa watoto
I have to solve my problem with the problem of my children.
lazima nitatue matatizo yangu na ya watoto wangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I come to church, you find some problems. Technician told me the one speaker has done what this. As a pastor, these are normal things in life.
Nimekuja hapa kanisani, nimekuta spika moja naambiwa kwamba haifanyi kazi. Kwa hiyo
I received a message from one pastor from far the region and say, Bishop, I have a challenge. I need some millions of money. I just hear them because I am the bishop. I have to hear those things.
nimepokea taarifa kutoka mchungaji fulani huko, ananiambia kwamba nina changamoto, nahitaji pesa.
Yeah, yani ngoja nisukume Kiswahili. Yani unatakiwa mpaka ufike mahali uwe sugu. Yani hata matatizo yakija una smile ndani ya moyo. Sura inaweza kaa imekaa hivi kulingana na ukubwa wa hiyo kitu. Lakini ndani ya moyo una smile, unasema hili nalo litapita kwa sababu Mungu ameniamini, hili nalo litapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie kumsukuma mtu, mwambie kuwa sugu kidogo, kuwa sugu kidogo. Eh? Hallelujah. Hiyo tunaitaga ni stubborn faith.
Imani sumbufu.
Yes. Hallelujah. So there are so many things in life that we don't have control over them.
Kuna mambo mengi sana duniani ambayo hatuna uwezo wa
Write that down to remind the devil.
andika hiyo, kumkumbusha shetani.
There are so many things in life that we don't have control over them.
Kuna mambo mengi katika maisha yetu ambayo hatuna uwezo nayo.
This is to say how hard we try and how much we pray, we cannot stop them from coming or from happening.
Haijalishi namna gani tunavyoomba, namna gani, jinsi gani tunavyojitaabisha, lakini bado hayo mambo hatuwezi kuyazuia kuja kwetu.
Amen.
Amen.
Things will just pop out.
Mambo yanayolipuka
You really surprised. They will come from all corners, from all directions.
yanashangaza au yanashtukiza kutoka kila kona.
We don't have the password for them.
Hatuna nywila kwa ajili hayo.
Hey, that's now hard now.
Hiyo ngumu sasa.
Nywila ndo nini? My God. So there are many things that happen in life and we don't have control over them.
Kuna mambo mengi katika maisha yetu ambayo hatuwezi
The main issue is how we react to them
Jambo la msingi ni namna gani tunavyoweza kuyashughulikia
and how we perceive them.
na namna gani ya kuyashinda.
Perception towards conflict or towards challenges is very, very important.
Mtazamo unajalisha sana kuelekea jaribu au changamoto yako.
There is a saying that we say, your attitude determines your altitude determines your attitude. No, vice versa. Your attitude determines your altitude. Yeah.
Mtazamo wako unaamua mwelekeo wako.
Amen. The way you perceive things determine how far you will go in life.
Jinsi unavyokuwa na mtazamo wako unaamua utaenda mbali kiasi gani.
Me, I'm not good in everything,
Mimi sio mzuri kwa kila jambo,
but I'm trying to be myself.
lakini najaribu kuwa mimi.
Hallelujah.
Amen.
So that I can live my life.
Ili niweze kuishi maisha yangu.
Because I live once and then I will disappear.
Maana nitaishi alafu nitaondoka.
So there are things that I'm trying to be positive so that I can try to enjoy a little bit of life.
Kuna mambo ambayo nayachukulia mwelekeo chanya ili nifurahie maisha yangu.
Hela usiwe nazo, ndoa usiwe nayo, nyumba usiwe nayo, gari usiwe nayo, nini usiwe nayo, hata amani tu usiwe nayo hivyo. Unasema wewe unakuwa ni kitu gani wewe sasa? Kila kitu una. Simshitue mwenzako mwambie sasa huna kila kitu, wewe ndo nani wewe?
Don't have anything, everything, even peace.
Bwana asifiwe. Nataka kusema ya kwamba how you react to situations matters a lot.
Jinsi unavyochukulia matatizo inajalisha sana.
Mama, my sister Venalista got a problem last week but one.
Mama Mabumba amepata tatizo wiki iliyopita.
And I now sense that she's maturing, she's growing.
Sasa natambua kwamba amekomaa kiroho.
Because many times when small things happen to her, the first reaction, she will cry until she cries.
Maana watu wengi yeye tatizo dogo tu likitokea atalia mpaka atalia.
Yeah. Yeah. And last 2 weeks, she got a very big, shocking, devilish, disturbing news.
Wiki iliyopita alipata taarifa mbaya zinazosumbua sana,
And I went to see her.
na nikaenda kumtembelea.
She was smiling.
Alikuwa anafurahi.
I said, now you are grown up.
Nikasema sasa umekuwa.
This is how you need to react to the problem. Because you cannot solve. There's a point, let me run to it because it's very connecting here.
Kuna pointi fulani hapa nataka tuisome maana ina muunganiko na hiyo.
Amen.
Amen.
Here it is.
Iko hapa.
One thing to remember in life is that when something has already happened, that process is gone.
Jambo moja la kukumbuka kwenye maisha ni hiyo, huo mchakato umepita.
Trying to rethink and what can I say? To process it in the processor so that you can come up with some findings that will lead to the reactions is too late.
Kujaribu kukumbuka yale mambo na kufikiria kiundani sana ili uje na majibu fulani ambayo yanaweza eti kukusaidia, umeshachelewa tayari.
Why did God allow my mother to die?
Kwa nini Mungu aliruhusu mama yangu afe?
The question is not valid.
Swali hilo limepita na wakati.
Because even when I get an answer, will not help me.
Maana hata ukipata jibu haliwezi kukusaidia.
I lost my wife, 205,
Nilipoteza mke wangu mwaka 2005
from Chagaland.
kutoka nchi ya Uchaga huko.
So I respect the Chagas.
Kwa hiyo na waheshimu Wachaga.
All right. Give them a hand. Give them some praise.
Wape sifa kidogo.
Amen. So I cannot figure out why did God allow my wife to die.
Sikuweza kujua kwa nini Mungu ameruhusu mke wangu afariki.
So instead of begin thinking, I went ahead and get another one.
Badala ya kuendelea kufikiria, nikatoka nje nikatafuta mwingine.
Because life has to continue, man.
Kwa sababu maisha lazima yaendelee.
Hallelujah.
Haleluya.
My mother died.
Mama yangu alifariki.
So what?
Sasa nini?
I got some mothers in the church. Mama Mloezi and other mothers.
Nimepata wamama wengine huko ndani, mama Mloezi na mama wengine.
I'm good, man.
Niko vizuri na niko salama.
And I'm fine. How do you see me?
Unanionaje bwana?
I am composed and well.
Nimeumbika vizuri.
Because I have mothers and fathers and wives and everybody.
Nina wamama, wake, wa baba na kila mtu ndani.
Ambia jirani yako kutia huruma kwa sababu baba yako aliyekufa unakusumbua.
Amen. Kwa sababu hatuna uwezo wa kumrudisha, tukubali tu alikufa. Na baada ya hapo tutafute namna ya kuishi bila wao. Mtu mzuri aseme amina. So you cannot change what happened.
Huwezi kubadili kinachotokea.
Challenges are there so that you cannot progress. The need of the challenge or obstacle is to make you not progress. But thank God that we are overcoming.
Kusudi la changamoto linakuwepo kwa ili usiendelee mbele, lakini ashukuriwe Mungu yupo kwa ajili yetu.
Don't try to fix the unfixable.
Usijaribu kutengeneza kitu ambacho hakiwezi kutengenezeka.
Leave it and go ahead with your life.
Achana nacho na endelea na maisha yako.
Amen.
Amen.
Life is not a relay. Life is a marathon.
Maisha si hayasubiriwi, maisha ni mbio.
It's not a relay, not delay, a relay. A relay is a kind of race that you exchange the stick. You know, you run, you don't run until you faint. Huh?
Maisha sio kutegemeana. Pokezeana kijiti kama namna hiyo.
Yeah. Bwana asifiwe. Maisha sio zile mbio za vijiti, unakimbia mpaka ufie hapo, au zile za mita 100. Kuna watu wanakimbia maisha kama ni mita 100. Yaani anakimbia utafikiri ndio mwisho hapo. Maisha ni marathon. Marathon unakimbia mpaka unasahau kama unakimbia. Yaani unakimbia mpaka unaanza kutembea. Yaani umetembea 10,000 kilometers huko kwenye mashindano mpaka unaanza kutembea, manake si kitu cha kumaliza leo. Kwa hiyo maisha ni mbio ndefu. Ambia mtu maisha ni mbio ndefu.
Life is long run.
Speak to a neighbor, say neighbor, life is a marathon.
Ambie jirani, maisha ni marathon.
Run your own race.
Kimbia mbio zako mwenyewe.
Amen.
Amen.
Because you are not here to compete with anybody.
Kwa sababu hauko hapa ili kushindana na mtu yeyote.
And if you do so, you get tired very soon.
Na ukifanya hivyo utachoka haraka.
Mshtue mwenzako, mwambie sishindani na wewe ng'oo.
Tell your neighbor that I'm not fighting with you.
Amen.
Amen.
Ninakimbia mbio zangu kivyangu vyangu
I'm running on my own race
kwa sababu ninajua Mungu amenipa neema tofauti.
because I know God has given a grace.
So don't compete.
Usishindane.
Amen. Just run your race.
Kimbia mbio zako.
Una uwezo wa kujenga saizi, kifurahie chumba unachokaa na mshukuru Mungu sababu kuna watu wanakaa sokoni, wanalala kwenye bus stand. Amen. Unasema tu, kama Bwana ishivyo, mimi nisipojenga nyumba basi Mungu hayupo. Hallelujah. Acha hiyo mambo.
Shukrani ni lugha ya imani, kuonyesha kwamba
Hallelujah. Kuna mambo unaweza ukajistress saa hizi mpaka povu likakutoka, lakini kumbe ungeyapa time, manake bado kuna mbio zinaendelea. Ungekuja kuyapata katika hali ya utulivu na amani yako ingekuwa kubwa mno. Jina Bwana Yesu libarikiwe sana. Angalia kiatu cha mtu, mwambie najua umevaa kizuri, changu kinakuja. Na muangalie kiatu chake, mbona unakiangalia kwa wasiwasi? Mwambie changu kinakuja tu, kimiujiza miujiza hivi. Kwa hiyo usisumbue. Amen. Nani alijua kama leo tungekuwa na sound nzuri namna hii? Nani alijua? Tumestruggle sana, mara maspika yanaungua, mara nini.
Who knew that today we have a very big and good sound?
Lakini kwa neema na wakati wa Mungu tuna enjoy wa maisha sasa.
But
Amen. Ndio maana hata hii vumbi tunayoiona it's just a time. Kuna wakati tutasahau kama kulikuwa na vumbi mahali hapa. Kutakuwa kuna bilingika. Na ile siku ya kwanza tukiweka floor hii itakuwa ni ibada ya kubilingika. Tutaitafutia jina lake. We'll be rolling here. We'll be a rolling service. We'll be rolling to tell the devil new things have happened to our lives.
tutabilingika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatenda tu miujiza kinamna namna, yani kirejareja tu hivi hivi. Na mimi naamini Bwana kuna vitu hatutang'ang'ana. They just come because God loves us. Lift your hand and say hallelujah.
Inua mikono yako sema haleluya.
So we always have issues to deal with them.
Kuna mambo ambayo tunahitaji kuyashughulikia.
What to do?
Nini cha kufanya?
Now the keys. I'm handling three keys.
Hizo ni funguo tatu nataka nikupe.
Then we'll be done.
Alafu tutakuwa tumemaliza.
Key number one.
Funguo wa kwanza,
Put your expectations higher above your challenges.
weka matarajio yako juu ya changamoto zako.
Feel excited when I read that.
Nasikia furaha ninaposoma hayo.
Because if your expectations don't excite you,
Kama matarajio yako hayakufurahishi,
challenges will kill you.
changamoto zitakuua.
Amen. But when your expectations excite you,
Matarajio yako yakikufurahisha,
no matter what comes in your way,
haijalishi kitu gani kinakuja mbele yako,
you will see beyond the challenges because of the power of expectation.
utaona mbali ya changamoto zako, maana kuna nguvu katika matarajio.
This morning when we were praying,
Asubuhi ya leo wakati tunaomba,
one of the leaders told us the expectations of the righteous man shall never be cut off.
mtu mmoja akatuambia kwamba matarajio ya mwenye haki hayatabadilika.
So just put it higher
Weka juu zaidi.
and don't allow any devil, any person to quench that desire, that expectation.
Usiruhusu shetani yoyote au mtu yoyote kunyamazisha ama kuzimisha matarajio yako.
I expect greater things in my life.
Ninatarajia mambo makubwa kwenye maisha yangu.
I am too young to give up
Ni bado kijana sana kukata tamaa,
because I am 50 years minus 2.
maana nina miaka 50 toa 2.
Hallelujah.
Haleluya.
So I'm still very young.
Kwa hiyo bado ni kijana, damu yangu bado ni ya moto,
My blood is still warm. I can run and play like Morrison.
naweza kukimbia na kucheza kama Morrison.
All right?
Umenielewa?
Why?
Kwa nini?
Morrison is not a bad boy.
Morrison sio mbaya,
He was bad before, but has been transformed
alikuwa mbaya zamani, lakini amebadilishwa, amegeuzwa
Jina lako ni Emmanuel.
by the power of grace.
kwa nguvu ya neema.
Hallelujah.
Hallelujah.
Inua mikono sema asante Bwana Yesu.
Raise up your hand, say, I thank Jesus.
There is grace.
Kuna neema.
Amen.
Amen.
So what are you expecting?
Unatarajia nini?
Put it high.
Weka matarajio yako makuu.
Amen.
Amen.
Don't allow these challenges to overweight you.
Usiziache hizi changamoto zikuzidie.
See beyond limitations.
Ona mbali ya changamoto.
See past what is seen by the natural eye.
Ona zaidi ya yale ambayo yanaonekana kwa watu.
Don't allow the voice of the enemy to quit you and stop you.
Usiruhusu shetani akunyamazishe.
Be unstoppable and keep on moving.
Uwe mtu asiyezuilika na mtu wa kuendelea mbele.
Challenge all the challenges that you face,
Tia changamoto wanaokutia changamoto,
and your expectations will surely come.
na matarajio yako lazima yatokee.
This year, by December, testimonies will be flowing.
Mwaka huu mpaka mwezi wa 12 mambo yatakuwa, shuhuda zitakuwa zimetapakaa kila mahali.
Tulimpeleka Onesimo hospitalini kwenda kufanya dressing ya kidonda chake kile cha ajali aliyopata. Moja ya nesi alikuwa nguli kweli, akachukua kakikwangua hapo, akachukua vinegar ile kamwagia ile vinegar. Tukiwa nje tukasikia hey! Tukajua tayari huo mambo. Lakini hakuna jinsi atapona isipokuwa huo ukatili ndio unastahili. Kuna mtu akipitia kwenye changamoto ukianza kumbembeleza kwamba pole, hey, wamekukwaza, pole jamani. Oh, watu wanakwaza, pole jamani. Unamharibu. Tafuta mtu ambaye ukikwazika na kwambia sasa unalia nini? Si ujinga huo. Acha mambo ya ujinga. Nataka watu wa namna hiyo. Hao watakufanya uende mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Lift your hand and say, I don't care who is against me.
Niinua mikono yangu mwambie sijali kitu gani kinaendelea.
I know Jesus is on my side. And the Bible says, if God is for us,
Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, nani anaweza kuwa kinyume chetu?
who can be against us? We are overcomers.
Sisi ni washindi.
Amen.
Amen.
Sympathizers are dangerous.
Watia huruma ni hatari sana.
They'll give you shortcut solutions.
Watakupa njia za mkato.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kutana na majitu anakuambia hii ni ya kawaida.
Meet tough people.
Unamwambia nimepoteza milioni 3, anasema milioni 3 ndio hela na wewe. Yaani unatamani umpige ngumi lakini anakupanua akili zako hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Mungu akuletea hao watu wasiokuhurumia. Ninawaachilia watoto kwenye madhabahu hii waje kwa nguvu, watu ambao hawajali unapitia nini, watakao ku stretch up, wanakustretch your faith. Amen. Unakuja na hii, yani nimepigwa na mke wangu, anakuambia kwanza alikupiga kidogo, alitakiwa kubonde vizuri kwanza ili kwamba nidhamu ikae vizuri. Wanaume oye.
Shukurani ni lugha ya imani, kuonyesha kwamba unamshukuru Mungu na kumwamini
Number 3 and we are done.
Namba 3, tutakuwa tumemaliza.
Trust God for the solutions.
Muamini Mungu kwa Masuluhisho.
Mwaibishe shetani sasa.
God told Apostle Paul
Inua sauti yako juu mbele za Mungu kwa maneno machache,
Mungu alimwambia Mtume Paulo
when he was facing a very dangerous challenge.
mwambie Bwana asante kwa sababu naamini atakuponya, naamini ataniinua, naamini atanibariki.
alipokuwa anapitia changamoto ya hatari sana.
Bible says he had a thorn in his flesh.
Paza sauti yako, mwambie Bwana kila moyo.
Biblia inasema alikuwa na
Thank you Jesus.
And Paul said 3 times he prayed to God to remove it, but God kept silent.
mwiba kwenye mwili wake. Paulo anasema aliomba mara tatu mbele za Mungu, lakini Mungu alinyamaza.
And God finally said,
Na Mungu mwishowe akasema, neema yangu ya kutosha.
my grace is sufficient. I pray that whatever you're passing through,
Ninaomba ya kwamba kila kitu unachopitia, neema ya Mungu itakutunza, itakuhifadhi,
the grace of God will sustain you, will keep you, will break through in your life.
itakufanya upenye kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
The grace is sufficient.
Neema ya tosha.
How many times have you prayed?
Umeomba mara ngapi?
May the grace of God be sufficient to your life.
Neema ya Mungu iwe itoshe kwenye maisha yako.
Bible says, let us therefore go boldly in the throne grace of God so that we may find grace and mercy to help us at the time of need.
Biblia inasema na tukikaribia kiti cha neema ili tupate rehema, ili kupata neema siku ya uhitaji wetu.
Amen.
Amen.
We approach the throne grace of God boldly
Tuna kikaribia kiti cha neema kwa ujasiri
so that we can get grace and mercy to help us at the time of need.
ili tupate neema na rehema siku ya uhitaji wetu.
This week we are going to sing the grace of God.
Wiki hii tutaimba neema ya Mungu.
Whatever is going to come to your way, it is by the grace of God.
Chochote kitakachokuja katika maisha yako ni neema ya Mungu.
God will release some things in your life because of His grace.
Mungu ataachilia mambo fulani kwenye maisha yako kwa sababu ya neema yako.
Lift your hands and say, Jesus, thank you for your grace.
Nyanyua mikono yako, sema asante kwa ajili ya neema.
Stand up on your feet and begin to pray.
Simama kwa miguu yako na uanze kuomba.
Somebody has opened up your mouth.
Mtu na afungue kinywa chake.
Challenges are there.
Changamoto ziko pale, lakini tunahitaji neema ya Mungu.
But we need the grace of God. Lift your voice and pray.
Nyanyua mdomo wako alafu omba.
Father, in the name of the Lord Jesus, there are so many things that we confront them.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna mambo mengi ambayo tunakumbana nayo.
We don't know what is happening our way.
Hatujui kitu gani kinatokea kwenye maisha yetu.
Things are becoming tough and tough.
Mambo yanakuwa magumu siku hadi siku.
The more we pray, the more challenges they become.
Jinsi tunavyozidi kuomba ndivyo jinsi hatari zinakuja mbele.
We don't see the way.
Hatuoni njia,
We have not lost the faith.
hatujapoteza imani yetu, hatusikii sauti yako, lakini bado tunakuamini.
We don't hear your voice, but we still believe in you. We don't have people to encourage us, but you have never left us.
Hatuna watu wa kututia moyo, lakini haujatuacha.
Jesus of Nazareth, your grace is sufficient.
Yesu wa Nazareti, neema yako yatutosha.
I pray this week, as we walk around the city of Dar es Salaam, as we connect business in a business way,
Ninaomba wiki hii tunapotembea katika mji wa Dar es Salaam, tunapofanya biashara zetu,
as we connect with our destiny helpers,
tunapounganika na wasaidizi wa hatima zetu,
as we solve some challenges and problems,
tunapotatua baadhi ya changamoto katika maisha yetu, mambo si mazuri sana kwetu.
things are not easy on your side. We need a lot of money to live.
Tunahitaji pesa nyingi ili tuishi.
We don't know how we shall come forth, we shall come through.
Hatujui kitu gani kitakuja.
Jesus, I pray, as you overcame, we shall overcome.
Yesu, ninaomba kama ulivyoshinda nasi tutashinda.
No weapon fashioned against us will prosper.
Hakuna silaha itakayofanyika juu yetu na ikashinda.
With our eyes we shall see the destruction of our enemies.
Kwa macho yetu tutaona maharibiko ya adui zetu.
They shall come in one way.
Watakuja kwa njia moja,
You shall scatter them in seven ways.
utawatawanya kwa njia saba, wataanguka na kukonda.
They shall fall and stumble. We shall rise and shine.
Tutasimama na kung'aa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, the wave of the Spirit, we connect to the grace of God.
Wimbi la Roho Mtakatifu tuunganishe katika neema ya Mungu.
Father, I know this challenge, this obstacle will not kill me, will not kill this brother, will not kill this mama.
Baba, ninajua hii changamoto, huu haitaniua, havitamuua ndugu yangu, havitamuua mama, kila
This family will not break. This family will not break.
hii familia
This relationship will not end.
haitaisha kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, even whatever the devil's planned, the Bible says they plan it for evil, but God changed it for good.
Chochote ambacho shetani anapanga, Biblia inasema walipanga mabaya, lakini Bwana aliyafanya kuwa mema.
I see the goodness of the Lord coming to my life, coming to this church, coming to sisters, coming to brothers, coming to couples.
Ninaona wema wa Mungu ukija kwenye maisha yangu, ukija kwa kanisa hili, ukija kwa wadada, ukija kwa wakaka, ukija kwa walio kwenye ndoa, kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus, the wave of the Spirit shall release the grace of God.
njia ya Roho itaachilia neema ya Mungu.
May the grace of God help you, sustain you, provide for
Neema ya Mungu ikusaidie, ikutie nguvu, Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
by the blood of Jesus and the word of their testimony. I testify, I am holy.
Ninatabiri, mimi ni mtakatifu, nimekubaliwa, mimi ni mwana wa Mungu, nitafanikiwa, sitashindwa, nitainuka katika jina la Yesu,
I am accepted. I am a son of God. I will make it. I shall not fail. I shall rise in the name of Jesus. I shall soar with wings like eagles.
nitapanda na
I shall run and not faint.
nitapanda
I shall walk and not be weary. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.